Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu al-atammani al-akmalan ala khayri khalqillahi ajma'in wa ba'd. Tunaendelea na darasa. Siku ya jana tulimaliza kipengele kinachozungumzia al-istighfar, na tukaona kwamba istighfar ni ufunguo wa kila kilichojifunga kwa atakayetaka dunia na kwa atakayetaka akhira, atakayetaka watoto, atakayetaka mali, atakayetaka ufahamu mzuri wa masomo darasani, atakayetaka kuondoshewa matatizo ya kifamilia, matatizo ya kinafsi, matatizo ya kijamii, atakayetaka kuwa karibu na Mola wake na kusamehewa madhambi yake, dawa yake ni istighfar. Na kadri ambavyo mtu anakithirisha kufanya istighfar ndivyo ambavyo anavyonufaika nayo. Leo biidhnillahi alkarim tutaingia katika maudhui nyingine ambayo inasema birrul walidain, kuwafanyia wema wazazi wawili. Yaqulu almusannif hafidhahu Allahu ta'ala, birrul walidain min ajalli al-a'mal, kuwafanyia wema wazazi wawili ni miongoni mwa matendo yaliyokuwa matukufu. Suila an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, aliulizwa Nabii swalla salam ziwe juu yake, ayyul amali ahabbu ila Allah, ni lipi katika matendo ambalo Allah analipenda zaidi? Qal, akasema Mtume swalla salam ziwe juu yake, as-salatu ala waqtiha, ni kuiswali swala katika wakati wake. Na kadri ambavyo mtu anawahi kuiswali swala, basi ndivyo ambavyo Allah anampenda zaidi, au ndivyo ambavyo ibada hiyo Allah anaikubali au anaipenda zaidi kwake, na nafasi ya swala yake mbele ya Mola wake itazidi kupungua kutokamana na vile ambavyo atakuwa anaichelewesha. Qila, akaulizwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, thumma ayyu, kisha ibada gani nyingine au kisha kitendo gani kingine baada ya hiyo swala? Qala, akasema thumma birrul walidain, kisha kuwafanyia wema wazazi wawili. Wallahu qarana haqqahuma bihaqqihi, na ili kuonesha uzito wa jambo hili la wema kwa wazazi, basi Allah subhanahu wa ta'ala aliikutanisha haki yake yeye pamoja na haki ya wazazi sehemu moja. Aliikutanisha haki yake pamoja na haki ya wazazi. Falahu subhanahu alibadatu wal-ikhlas, basi ni haki ya Allah subhanahu wa ta'ala kuabudiwa na kupwekeshewa ibada. Walahuma husnu riayati wal ihsan, na wazazi na wao wanayo haki ya kupewa usimamizi mzuri na kufanyiwa wema. Hizi ni haki mbili. Haki moja ni ya wazazi, haki moja ni ya Allah subhanahu wa ta'ala, na haki ya pili ni ya wazazi. Qala ta'ala, amesema Allah mtukufu, Wa'budu Allaha wala tushriku bihi shay'a. Katika aya hii Allah subhanahu wa ta'ala akaanza kuitaja haki yake, akasema muabudieni Allah wala msimshirikishe naye chochote, wala msishirikishe naye chochote. Baada ya Allah subhanahu wa ta'ala kutaja haki yake, akataja haki ya pili, akasema wabil walidaini ihsana, na wazazi wawili wafanyieni wema. Wabil walidaini ihsana, na wazazi wawili wafanyieni wema. Sheikh Abdul Muhsin Al-Qasim hafidhahullah ta'ala amesherehesha kidogo katika kipengele hichi katika kutoa faida, akasema wa min a'zami albirri bil walidain laysa faqat khidmatuhuma wa qada'u hajatihima, miongoni mwa wema mkubwa kuwafanyia wazazi wawili sio tu kuwahudumia na kukidhi haja zao, yani mahitaji yao, wa innama aidan ikhbaruhuma bima tasna'u hatta tufriha walidaik, lakini si vinginevyo, miongoni mwa wema kwa wazazi, tena wema mkubwa, ni kile kitendo cha wewe mtoto uwe unawaambia wazazi wako yale unayoyafanya katika mambo yako. Fataqulu aidan, fataqulu, unasema mfano hadharna darsa alfulani, unamwambia baba yako au mama yako, bana baba, mimi nilihudhuria darsa. Hajakuuliza, lakini wewe unamwambia wafihi kadha wa kadha wa kadha, na unamwambia huko kwenye darsa tulisoma hivi na hivi, katika faida tulipata faida hii na hii na hii. Hata yafrah, mpaka afurahi, mpaka afurahi baba yako au mama yako. Wataqul, pia unamwambia dhahabna ila almasjid wa sami'na kadha wa kadha, tulienda msikitini tukasikia hivi na hivi. Hata yafrah, mpaka afurahi. Wa fil madrasa hasala kadha wa kadha, hatta yafrah, na kule shuleni au madrasa kulitokea hivi na hivi na hivi, mpaka afurahi mzazi wako. Sasa anakupa mfano kama unaona pengine hii si wema, anasema fa anta law indaka ibn, lau kama wewe ungekuwa naye mtoto, ma yukhbiruka aina dhahab wala aina yati, huyu mtoto yeye wala hata akwambii wapi kaenda wala wapi anatoka. Wa indaka ibnun akhar yukhbiruka, lakini unaye mtoto mwingine, huyu mwingine yeye anakuambia alladhi tuhibbuhu akthar wa ta'lam annahu yuhibbuk, yule ambaye utampenda sana, ambaye unampenda sana katika hawa wawili, na ukawa unajua kwamba huyu mtoto ananipenda. Alladhi yatakallamu ma'aka am as-samitu alladhi la yukhbiruk, ni yule ambaye anapenda kuzungumza na wewe au ni yule ambaye huwa anakaa kimya pamoja na kwamba anaweza kukuambia aina dhahab wa aina ata, kaenda wapi na katoka wapi. Huyu kakaa kimya. Na kwa faida hapa, ili neno as-samit, neno samit, kuna tofauti kati as-samtu na as-sukut. As-samtu wa as-sukut. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliposema man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyaqul khairan au liyasmut, yule ambaye anamwamini Allah subhanahu wa ta'ala na anaiamini siku ya mwisho, basi na aseme kheri au anyamaze. Hii neno samtu katika Kiarabu Lina tofauti na neno as-sukut. As-sukut inakuwa kwa mtu ambaye pia hawezi kuzungumza, tunasema sakata, sawa, hana uwezo wa kuzungumza, pia anaitwa anaambiwa kwamba sakata, lam yatakallam, hajazungumza. Inawezekana pia bubu, tukasema sakata, sakata albukmu sakata, au mtoto mdogo sakata, kanyamaza, hajazungumza, pengine kalala au kafanyaje. Lakini asamtu inatumika kwa mtu ambaye kanyamaza, pamoja na kwamba uwezo wa kuzungumza anao, uwezo wa kuzungumza anao, lakini hazungumzi. Na ndio hii lafdhi ambayo imetumika kwenye hii hadithi. Hii hadithi, man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyaqul khairan au liyasmut, yani azungumze kheri au anyamaze, pamoja na kwamba ana uwezo wa kufanyaje, wa kuyazungumza maneno, lakini ananyamaza. Kwa hiyo huyu ndo anakuwa ni mtu ambaye yupo kwenye ibada na ameizuia nafsi yake kuzungumza mambo ambayo hayana kheri. Tayib. Kwa hiyo akawa huyu mtoto ananyamaza, hamuelezi baba yake wala mama yake chochote. Ni nani katika hawa wawili, hawa watoto wawili? La shakka anna alladhi yatahaddathu ma'aka, hakuna shaka kwamba yule atakayekuwa anazungumza na wewe, maanahu anna laka makana inda, maana yake huyu anayekusemesha huyu mtoto, wewe unayo nafasi kwake katika moyo wake, una nafasi kwenye moyo wake, ndio maana anapenda sana kuzungumza nawe. Wa hadhihi faidatun min hadha al-amr, min hadha al-amri, na hii ni faida katika jambo hili. Wal faida ukhra, na faida nyingine, annaka idha tahaddathta ma'a walidaik, kwamba wewe utakapokuwa unazungumza na wazazi wako, bima sara, kwa yale ambayo yametokea, wal fawaid, na zile faida mbalimbali, ukawa unazungumza na wazazi wako hayo, tastafidu min walidaika fi tawjihi wat tarbiya, bila shaka utafaidika wewe kutoka kwa hao wazazi wako kwa kupata maelekezo na kupata malezi, wa bayani almanhaji sahihi wa hakadha, na utafaidika kupewa mwongozo sahihi na wazazi wako katika yale utakayokuwa unawaelezea. Watakuwa wanakwambia hapa hivi, hapa hivi, hapa fanya hivi, hapa fanya hivi, ukifanya hivi hapa itakuwa hivi, yule hivi na hivi na hivi, kutokamana na yale ambayo wewe ulikuwa ukizungumza nao. Lianna al-aba, kwa sababu baba, atwalu minka umra, yeye ana umri mkubwa kuliko wewe mtoto, fil hayati, katika haya maisha ya dunia. Fatastafidu min khibratihi, utanufaika kutokamana na uzoefu wake wa maisha, fil haya, katika haya maisha. Amma samtu anhu, ama kumnyamazia ukawa humwambii kitu, khata jiddan, hii ni kosa kabisa tena kubwa. Wakadha samtu anil walida khata'un jiddan, hivyo hivyo kumnyamazia mama ukawa humwambii kitu pia ni kosa pia tena kubwa. Wa min a'zam ma yuhassiluhu al-ibnu fi hadhihi ad-dunya, na miongoni mwa mambo makubwa ambayo mtoto anayapata katika dunia hii, ridha walidayhi anhu, ni kule yeye kuridhiwa na wazazi wake, ni kile kitendo cha yeye kuridhiwa na wazazi wake. Hili ni katika jambo kubwa sana ambalo mtoto analipata kutoka kwa wazazi wake wawili. Wazi? Hiyo ilikuwa ni maelezo ya ziada katika faida miongoni mwa faida za namna ya kuwafanyia wema wazazi, kwamba hili nalo ni katika wema. Kipengele cha pili, birrul walidaini khuluqul anbiya, kuwafanyia wema wazazi wawili ni tabia ya manabii.
Wadaabu salihin, na ni mwenendo wa watu wema au ni desturi ya watu wema. Qala ta'ala fi wasfi nabiyihi Yahya alayhi salam, amesema Allah mtukufu akimsifu nabii yake au nabii wake Yahya juu yake swala na salam, akasema wabarran biwalidayhi, kwamba Yahya huyu ambaye ni nabii wa Allah alikuwa ni mwema kwa wazazi wake wawili, akiwafanyia wema. Walam yakun jabbaran asiya, wala hakuwa ni mwenye kiburi muovu. Kiburi kwa maana ya kiburi kwa Allah, kiburi kwa maana ya kiburi kwa waja wa Allah. Yani walam yakun jabbaran, hakuwa na sifa ya kiburi. Sifa ya kiburi kwa nani? Kwa Mola wake. Sifa ya kiburi kwa nani? Kwa waja wa Allah subhanahu wa ta'ala. Kinyume chake alikuwa ni mnyenyekevu, mnyenyekevu kwa Allah, mnyenyekevu kwa nani? Kwa wazazi wake. Na hapo ndio wema umekamilika. Hauwezi kuwa mwema ukawa unaswali lakini wakati huo unajeuri kwa watu. Yani huwezi kumnyenyekea Allah alafu ukajikweza kwa watu ukawa wewe ni mwema au ukawa mcha Mungu. Haiwezekani. Lazima ukusanye sifa ngapi? Uwe mwema kwa Allah, uwe mwema kwa nani? Kwa waja wa Allah. Sawa? Na ndio maana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama alisema akiwahusia watu ucha Mungu, akasema ittaqillaha haithu ma kunta, muogope Allah popote wapo. Hiyo ni haki ya nani? Allah subhanahu wa ta'ala. Wa atbi'i sayyi'ata alhasana tamhuha, na ufatishe baya zuri, lile zuri italifuta baya. Miongoni mwa mazuri yanayofuta mabaya ni tauba. Ukifanya madhambi hiyo ni baya, ukitubia hiyo ni nini? Ni zuri. Umetumia zuri kufuta baya. Wa atbi'i as-sayyi'ata alhasanata tamhuha wa khaliqin nasa bikhulqin hasan, wa khaliqin nasa bikhulqin hasan, na amiliana na watu kwa tabia njema. Huo ndio ucha Mungu. Huo ndio nini? Cha Mungu. Kwa hiyo ikawa ucha Mungu haujaishia kumfanyia Allah peke yake ibada, la, lazima uwafanyie wema waja wake pia, uishi nao kwa wema, uwe mnyenyekevu, uwe msikivu, uwe mtu unaelekezeka, unakatazika, unahusika, unaongozeka. Huo ndio wema. Kwa hiyo aliposema wabarran biwalidayhi, na alikuwa ni mwema kwa wazazi wake wawili, walam yakun jabbaran asiya, yani hakuwa ni mwenye kiburi kwa Mola wake wala mwenye kiburi kwa nani? Kwa waja wake. Asiyan, hakuwa muovu, muasi, mwenye kuasi amri za Mola wake wala mwenye kuasi amri za wazazi wake na wale waliokuwa juu yake. Waqala an Isa alayhi salam, akasema akimzungumzia Isa ziwe juu yake swala na salam, wabarran biwalidati. Isa alayhi salam anasema Allah amenifanya mimi kuwa ni mwema kwa wazazi kwa mama yake, kwa sababu Isa yeye ana mama tu, si ndivyo eh? Hana baba. Yeye ana nani? Ana mama peke yake. Ndio maana akasema wabarran biwalidati, na akanifanya mimi niwe mwema kwa mama yangu. Walam yaj'alni jabbaran shaqiya, na hajanifanya mimi kuwa ni mwenye kiburi, mwenye kujikweza kwake yeye Allah subhanahu wa ta'ala, wala kujikweza kwa viumbe wake Allah subhanahu wa ta'ala. Shaqiyan, wala hajanifanya mimi kuwa muovu kwake yeye mwenyewe wala kuwa muovu kwa waja wake. Namba tatu, birrul walidain sababun fi tafriji alkurbat, kuwafanyia wema wazazi wawili ni sababu ya kuondoshewa matatizo, ni sababu ya kuondoshewa matatizo. Watanazzuli albarakat, na ni sababu ya kuteremkiwa baraka kutoka kwa nani?
Kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Wa ijabati da'awat, ni sababu ya kujibiwa maombi unayoyaomba. Wabihi, na kutokana na wema wako kwa wazazi wawili, yansharihu sadr, unakuwa na moyo mkunjufu, moyo wako unakuwa wazi, unakuwa mkunjufu, haujadhikika, unajisikia huru katika maisha kwa sababu unawafanyia wema wazazi wawili. Watatibu alhaya, na maisha yako yatakuwa ni mazuri. Qala Abdullah ibn Waqid al-Harawi rahimahullah, la tajidu aqan illa wajadtahu jabbaran shaqiya, hautomkuta mtu ni mwenye kuasi wazazi wake isipokuwa mtu huyu utamkuta ni mtu mwenye kiburi na ni muovu. Kwenye ibada atakuwa hivyo, lakini kwa miamala yake yeye na watu itakuwa ni hivyo. Mwangalie mtu aliyekuwa muovu kwa wazazi wake, basi utamkuta hivyo hivyo hata huko hivyo hivyo akiwa na watu wengine, lakini pia hata kwenye ibada zake. Hii ni nini? Hii kama ni mkosi, basi huu ndio mkosi wenyewe ambao wewe umeupata kutokamana na kuwaasi wazazi wako wawili, ukakosa ridhaa zao. Na kwa sababu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema ridha Allahi ma'a ridha alwalidain, ridhaa ya Allah iko pamoja na ridhaa ya nani? Ya wazazi wawili. Ili wewe Allah akuridhie, lazima pia wazazi wawe wamekuridhia. Kama wazazi hawana radhi na wewe, basi Allah hawezi kuwa radhi na wewe. Na Allah akiwa hana radhi na wewe, maisha yako yatakuwaje? Itakuwa ni maisha ambayo yako nje na imani, maisha ya uovu, maisha ya kufuata matamanio ya nafsi. Maisha yako yanakuwa hivyo. Watala, akasoma aya hii, wabarran biwalidati walam yaj'alni jabbaran shaqiya. Kipengele cha nne, birrul walidain, kuwafanyia wazazi wema, wazazi wawili wema, yakunu bitaatihima fi ghairi maasiyati llah, kuwafanyia wema wazazi wawili kunapatikana kwa kuwatii hawa wazazi katika nini? Katika mambo ambayo sio kumuasi, katika mambo ambayo hayamuasi nani? Allah subhanahu wa ta'ala. Unatakiwa mtii mzazi kila anachokuambia, isipokuwa tu kisije kikawa kinaingia katika nini? Kumuasi nani? Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa sababu haki ya Allah ndio inayotangulia, kisha inafuatia haki ya nani? Haki ya mzazi. Usije ukamtekelezea mzazi haki kwa kuiondosha haki ya nani? Ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wa khafdhi janahi dhulli lahuma, na kuwashushia bawa, kuwashushia bawa la udhalili. Kuwashushia bawa la nini? La udhalili. Rahmatan wa itfan au atfan, kwa kule kuwahurumia wazazi na kuwafanyia upole. Hivi kwa nini katika swala zima la kuwafanyia wema wazazi wawili umetumika mfano wa kushusha bawa, kuwashushia nani mabawa? Kama ambavyo Allah Subhanahu wa Ta'ala amezungumza kwenye Qur'an akasema, wakhfidh lahuma janaha dhulli min arrahma, washushie wazazi bawa la udhalili. Kwa nini imetumika bawa? Kwani sisi tuna mabawa? Sisi tuna mabawa? Hatuna mabawa. Lakini kwa nini kwenye Qur'ani imetamkwa bawa, kwamba washushie wazazi wako mabawa ya udhalili? Kwa nini? Naam. Naam, kuwanyenyekea. Safi sana, jazakallahu khair. Kuwanyenyekea. Sasa ili tuelewe maana ya unyenyekevu huu, unyenyekevu ambao umekusudiwa, hem, tuangalie bawa huwa linakuwa wapi.
Ni kiumbe gani ambaye ana bawa? Ndege, si ndio? Ndege huwa anatembea wapi? Anakuwa wapi? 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 Juu, si ndio? Wapi? Juu. Ndege anakuwa wapi? Juu, yuko juu. Ili asiwe juu, inatakiwa bawa ziweje? Azishushe. Akizishusha anakuwa wapi? Chini. Tuko pamoja? Kwa hiyo Allah Subhanahu wa Ta'ala alipotuambia sisi wakhfidh lahuma janaha dhulli min arrahma, hapa kuna tashbihi imefanyika. Tashbihi. Tashbihi gani? Amekufananisha wewe mwanadamu na kiumbe ambacho kipo juu. Kiumbe hichi ni ndege ambacho kina sifa ya kuwa juu kwa sababu ya bawa. Ile bawa linafanya ujue kwamba huyu ni ndege hapa makusudio. Sawa? Kwa hiyo mwanadamu kuna kipindi anakuwa juu ya wazazi wake, si ndio? Wazazi washazoofika wakati huo, wewe sasa ndio una nguvu, una nguvu ima ya mwili au una nguvu ya cheo, una nguvu ya mali, si ndio? Si nguvu hizo, uko juu hapo, uko juu ya wazazi wako. Hicho ni kipindi ambacho wewe ni rahisi sana kuwasemesha wazazi wako maneno yoyote, si ndio jamani? Anaweza akakupigia simu mzazi wako ukamjibu tu kwamba niko busy sasa hivi, utanitafuta baadaye. Hiyo ni rahisi, sio rahisi? Ikiwa mtu yuko ana cheo, rahisi sana. Tena wakati mwingine baba yule mzazi anatumia maneno ya kujishusha yeye, anasema, anakuita baba, baba, yani baba yako anakuita wewe nani? Baba. Kwa sababu gani? Anajiona yeye sasa hivi yuko chini, yani anakuhitajia wewe msaada wako. Hivyo hichi ndio kipindi hichi ambacho wewe unatakiwa uonyeshe wema wako kwa nani? Kwa wazazi wako. Hapa ndipo kwenye mtihani wa wewe kuonyesha wema kwa wazazi wako. Kipindi ambacho na wewe sasa ushakuwa baba, una familia, unaona majukumu yako, unamuona mzazi wako kama vile mtu fulani hivi wa ziada, unatanguliza yale ya kwako, ya kwake unakuwa kama vile unayasahau. Kwa hiyo inakuwa ni rahisi tu, sawa, kumjibu vyovyote vile. Kwa hiyo Allah Subhanahu wa Ta'ala akakupa sifa ya kitu kilichokuwa juu kwanza, alafu baadaye akakufanyaje? Akakwambia ufanyeje? Ushuke. Shuka kwa wazazi. Kule kushuka ni wema, sio kumpa pesa ndio wema. Kufanyaje? Kushuka kwa wazazi. Shuka chini, shuka chini, yaani jidhalilishe kwa wazazi. Hivi mnajua miongoni mwa kushuka kwa wazazi ni nini? Ni wewe pindi mzazi wako anapokuambia, mwanangu, sasa hivi ushamaliza kusoma shule, si ndivyo eh? Ushasoma mpaka form 4 umemaliza. Sasa mimi ninaona mwanangu, kabla hujaendelea na mambo mengine, umeshapoteza umri mwingi sana nasoma mambo ya dunia. Hebu kasome dini. Si ndio inakuwa hivyo? Sisi wazazi wako tumeona hivyo, ukasome dini mwanangu, afu baadaye mambo mengine yatafuata. Sawa? Basi utajikuta wewe pale kama vile una maamuzi hivi, si ndio? Ambia hapana bana, mimi sasa hivi huu umri huu kusoma dini kwa kweli nitakuwa nahudhuria tu darasa tu zile za magharibi, lakini umri mimi nitaka na mimi mwenyewe nitafute maisha, nirudi tena darasani kasome dini kule. Hapana. Huyu ni yule anayeongea, sababu kuna miamala hapa tofauti. Kuna mtu anaongea anasema kile kilicho moyo wake, moyoni mwake. Kuna mwingine hana ujasiri wa kuzungumza hadharani, lakini atakuja kufanya nini? Utakuja kuona maneno kwa njia ya nini? Ya vitendo vyake. Sawa mwanangu, Ndiyo, kaitikia hivi chini chini hivi, kumbe anapanga tu kichwani pale. Basi mzazi anaingia gharama, anatafuta markazi, amekutana na markazi Muzani, kawasiliana na wahusika hapa, wakamweleza gharama 1 2 3, kamchukua kijana, twende kesho sokoni. Ehe, kamnunulia vitu, nguo, si kanzu, si tranka, si kitu gani, vitu kibao. Vingine anamuuliza, ehe, kuna kingine unahitajia mwanafunzi kwa shule? Ah, hivi sawa, tosha hivi. Sawa, ukienda shuleni jitahidi mwanangu usome, sawa eh? Sawa sawa baba, si ndivyo eh? Kumbe kijana yeye hana ujasiri wa kukataa wazi, yeye ana ujasiri wake akiwa mwenyewe huko anafanya ya kwake, sio? Akishafika hapa hana wazazi, wazazi wako wapi? Yuko mwenyewe hapo. Ndio huyo utakaye muona anaambiwa aende darasani, mlango wa darasa uko pale, anapita zake huko, anapita hivi, anaenda wapi? Jamani, huyu ametii amri ya mzazi alipomwambia kwamba nitakupeleka ukasome dini, ametii amri yake hivi alivyokubali kwamba ndiyo baba, ndiyo hii, ndio hii, ndio. Ndio maana Waarabu wanasema lisanul hal afsahu min lisanil maqal, si ndio? Uzungumzaji wa hali ya mtu, hali ya mtu huu ndio uko wazi zaidi kueleweka na ni fasaha zaidi kuliko uzungumzaji wa nini, wa maneno. Unaweza kukuta mtu amekaa hivi, amekaa namna hii. Hii ni ishara ya nini? Ana mawazo eh? Ana huzuni. Ukamuuliza, vipi ndugu yangu, kama una huzuni, kipi kimekusibu? Akakwambia hamna, mimi ndio kawaida tu, niko safi kabisa, mambo yako vizuri. Ni kweli yuko vizuri? Si kweli, kwa sababu kinachozungumza hapa wazi ni nini? Ni hali yake. Hii ndio inayochukuliwa, sio yale maneno. Tumeona vizuri? Kwa hiyo wewe mwanafunzi, utakapokuwa umemkubalia baba yako kuja kusoma dini, basi yawe maneno yako yanaendana na nini? Yanaendana na nini? Na vitendo. Hivyo basi, mwamshe huyo Silma, mwamshe Silma, mwamshe na yule pale, msaidie. Kila aliyeamka, kila aliyelala msaidie kuamka. Inawezekana ya maneno yakamsaidia. Hivyo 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 basi, kila mmoja hapa katika nyinyi hapa atakuwa anaonesha uhalisia wa namna ambavyo amewakubalia wazazi wake kusoma dini, sawa, kwa vile ambavyo yeye anaendana na hizi nidhamu za usomaji. Kwa hiyo akiwa anafuata mia mia, hii ni dalili ya kwamba amewakubalia wazazi wake. Malizia hapo mia mia, si ndio? Akiwa anafuata maelekezo na kujitahidi na kusoma, akashuka kidogo 90%, atakuwa maana yake amewakubalia wazazi wake kwa asilimia ngapi? 90 au 70 au kila mmoja ana fungu lake katika hilo. Na hiyo ndio ridhaa yako kwa nani? Kwa nani? Kwa Allah. Wewe anakuridhia kwa asilimia 90 kutokamana na namna ambavyo umewaridhisha wazazi wako, wala haina haja wao kujua, ni vile vitendo tu unavyovifanya hapo ndio dalili ya wazi. Kwa hiyo wewe unamridhisha Allah asilimia 70 kwa sababu ya yale unayoyafanya hapa, unawaridhisha wazazi wako asilimia ngapi? 70. Zaidi ya hapo mtu akawa ni mwizi, anaibia watu vitu vyao. Hii jambo linawaridhisha wazazi? Ndio limemleta huyu hapa. Akawa jeuri kwa wanafunzi wenzake, akawa na kiburi kwa walimu, hawasikilizi, anatoroka tu, hombi ruhusa. Hii jambo linawaudhi wazazi. Kwa hiyo wewe unakuwa umepunguza radhi za Allah kwako.
Kama vile ambavyo unapunguza radhi za wazazi kwako. Tumeona vizuri jamani, ndugu zangu, tumeona vizuri eh? Tayyib. Wa sidqi alhadithi ma'ahuma, na kuwa mkweli na hao unapokuwa na wazazi wako wawili, mkweli. Wal ihsani ilayhima, na kuwafanyia wema. Wa daf'i sunufi aladha anhuma, na kuwazuilia au kuwaondoshea aina mbalimbali za maudhi wazazi wako. Huu ni wema. Huu ni nini? Ni wema. Na wema mkubwa katika hizi ambazo tumetaja hapa ni hichi kipengele wa sidqil hadithi ma'ahuma, ni kuwa mkweli unapokuwa unazungumza na nani? Na wazazi wako, wala usiwadanganye. Abdul Nur, wala usifanyaje? Mimi sisemi kwamba wewe unawadanganya, nataka tu uoneshe ushirikiano wako na mimi, tuko pamoja. Wala usifanyeje? Usiwadanganye wazazi. Vitabu vipo, pesa ulipewa imetosha, lakini bado unataka hela ya mambo yako mwenyewe, si ndivyo? Unajua kabisa kama hapa nikimwambia baba naomba pesa nikanunue kanzu, hawezi kubali, kwa sababu alishakupa hela ya kanzu wewe na alikununulia kanzu kule nyumbani. So umeona kanzu nzuri nzuri kwa wanafunzi umezitamani, kuna rafiki yako hapo nataka akuuzie kanzu yake, si ndio? Umeitamani, unampigia baba simu, unamwambia baba, kuna kitabu tumeambiwa tununue. Sasa baba yako hajui kitabu gani? Mandhumatul Baiquniya, tunaisoma hii kila siku na tumeambiwa lazima kila mwanafunzi awe nayo. Ni kitabu hakipo hicho, yani haujaambiwa kinunue wala nini, lakini unamdanganya nani? Baba yako au baba au mama yako au wengineo ambao wanafungamana na hawa. Sawa? Wewe unakuwa umemfanyia wema au umemfanyia uasi? Anakuwa hapo umepata ridhaa zake au umezikosa? Ukishazikosa ridhaa zake, umepata ridhaa ya Allah au umeikosa? Unategemea kufanikiwa kwenye masomo yako au kuto kufanikiwa? Kuto kufanikiwa. Mafanikio yatakuwa ni kulingana na vile ambavyo wewe unawaridhisha wazazi wako, kwa sababu ridhaa yao inafungamana na ridhaa ya nani? Na yeye ndiyo muendeshaji wa kila jambo. Kwa hiyo inawezekana wakati mwingine tunaharibikiwa wenyewe kwa sababu yetu, kule tamaa tamaa, kutokuridhika na yale ambayo tunaambiwa na wazazi wetu. Huku ndiko kunapelekea kutuharibia mambo. Tumeona vizuri eh? Tayib. Tupo kipengele cha ngapi? Cha tano. Min fadlillahi anna birra alwalidaini ba'da wafatihima la yanqati'. Miongoni mwa fadhila za Allah ni kwamba kuwafanyia wema wazazi wawili baada ya kufa kwao hakukatiki, kwa sababu kuna mwingine inawezekana wazazi wake hawapo, sio washakufa. Kwa hiyo akiwa anasikia habari za kuwafanyia wazazi wema, anajiona kabisa kwamba yeye hayumo, sababu wazazi wake wameshafanyaje? Shafariki. Lakini sio hivyo, bado nafasi ya kuwafanyia wema ipo, hata kama wazazi wako wameisha fariki. Bali huku kunapatikana kwa yafuatayo. Miongoni mwa mambo ya kuwafanyia wema wazazi wawili baada ya kufa kwao, la kwanza ni lipi? Biduai lahuma baada mautihima, ni kuwaombea dua baada ya kufanyaje? Washafariki, unaombea dua. Au bisadaqati anhuma, au kuwatolea sadaqa wazazi wako. Kutoa sadaqa ukaweka nia kwamba hii ni ya baba, hii ni ya mama, sawa hivyo, na wameshakufa. Qala an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, amesema Nabii sallallahu alayhi wasallam juu yake, idha mata al-insanu, atakapokufa mtu, inqata anhu amaluhu illa min thalatha, basi matendo yake, manufaa ya matendo yake yanakatika, yani yale thawabu, isipokuwa matendo ya aina ngapi? Tatu. La kwanza, illa min sadaqatin jariya, isipokuwa thawabu ambazo zinatokana na sadaka yenye kuendelea. Tulizungumzia hili jambo, si ndivyo eh? Naam. Au ilmin yuntafa'u bih, au elimu ambayo kwayo wananufaika watu. Au waladin salihin yad'u lahu, au mtoto mwema anayemwombea dua mzazi huyo aliyekufa. Kwa hiyo wewe ukimwombea dua mzazi wako, ile dua inamfikia au haimfikii? Asimwombee dua ambayo itamnufaisha huko alipo. Allahumma ighfir lahu warhamhu kama rabbani au kama rabbayani, kama ni wawili, kama rabbayani saghira. Allahumma ighfir lahuma warhamhuma kama rabbayani saghira. Sio lazima uombe kwa Kiarabu, hata kwa Kiswahili, lugha wanaojua. Ewe Allah, wasamee wazazi wangu wawili na uwarehemu, wahurumie kama walivyonihurumia mimi nikiwa mdogo. Si tayari dua hiyo? Hey, shaombea wazazi wako. Huo ni wema umewafanyia, na malipo yake na wewe mwenyewe ukija kuwa na watoto watakufanyia hivyo, si ndio jamani? Wewe usipofanya kwa wazazi wako basi na hutofanyiwa. Kama tadinu tudanu. Kwa hiyo ndio inavyotakiwa iwe hivyo. Na hapa tuone sadaka, sadaka haijatajwa eh? Sadaka haijatajwa. Baadhi ya ahli ilmu wanasema kitendo cha kusema hivi au waladin salih, au waladin salih, au mtoto mwema, kitendo cha kuwa mwema, wewe kuwa mwema, basi yale mema yako wananufaika nayo wazazi hata kama wameshakufa. Ama aliposema yad'u lahu, ni sehemu ya wema wa huyu mtoto, ni sehemu ya nini? Ya wema wa huyu mtoto. Lakini kuna wema mwingine ambaye anaweza kaufanya kama vile nini? Kutoa sadaka. Tumeelewana vizuri eh? Huyo mtoto akiwa mwema, yale mema atakayokuwa anayafanya wanapata nani? Wazazi. Na miongoni mwa hayo mema ni kufanyaje? Kuwaombea dua. Tuko pamoja eh? Lakini pia anaweza akawatolea sadaka katika wema pia. Mnakumbuka kisa cha Al-Khadr na Musa alayhi salam? Nakikumbuka? Anasema fawajada fiha jidaran yuridu an yanqadha fa aqama qala law shi'ta lattakhadhta alayhi ajra. Si ndio? Musa Al-Khadr alayhi salam alipokuta katika kijiji kile ambacho hawakumkaribisha, hawakumfanyia wema, wakumkaribisha kama mgeni, alikuta kuna ukuta yuridu an yanqadha, ukuta ule unakaribia kudondoka, yani unaashiria kuanguka. Fa aqama, yeye akausimamisha vizuri, akauimarisha. Musa alayhi salam akamwambia, ungetaka ungeomba ujira kwa hii kazi, kwa sababu hawa watu hawajakukaribisha hawa, afu umewafanyia wema bila malipo yote. Sasa baadaye alikuja kutafsiri hii kazi yake, kwa nini hajawafanyia, kwa nini hajataka ujira? Sawa, kwa nini hajataka ujira kwao? Akasema fa amma aljidaru, ama ule ukuta ambao niliusimamisha, kana lighulamaini, ni fakana au kana. Aya inaanza na fa Au ni kana? Fakana au kana lighulamaini? Fakana Fakana lighulamaini yatimaini, ilikuwa ukuta ule ni wa vijana wawili watoto mayatima, si ndio? Afa akasemaje? Toa sauti. Aiwa, mashaallah, barakallahu fik. Fakana lighulamaini yatimaini fil madina, ukuta ule ulikuwa ni watoto wawili mayatima katika ule mji. Wakana tahtahu kanzun lahuma, chini ya ukuta huu kulikuwa kuna hazina zao zimehifadhiwa mali. Sawa, zimehifadhiwa nini? Mali. Yani maadamu ule ukuta upo umesitiri kilicho chini yake, sawa, ule ukuta ulikuwa umesitiri mali zao. Wakana abuhuma ni abuhuma Wakana abuhuma saliha, hiyo ndio mahali shahid. Wakana abuhuma saliha, na walikuwa wazazi wao ni wema, walikuwa wazazi wao ni wema. Kwa hiyo walikuwa ni wema wazazi wa hawa watoto. Wema wao umekuwa ni sababu ya hawa watoto nao kufanyiwa nini? Wema. Sisi tumeelewana vizuri? Wema wa wazazi umekuwa ni sababu ya watoto hawa kufanyiwa nini? Wema. Ukuta ungeanguka, zile hazina, zile mali zingefanyaje? Zingeonekana, alafu wangekuja watu wakazichukua. Tumeelewana vizuri? Kwa hiyo ili na wewe watoto wako wakufanyie wema, basi na wewe lazima uwe mwema kwa nani? Kwa wazazi wako. Wema wako ni malipo kwako kufanyiwa wema mfano wako, mfano wake. Kwa hiyo wewe jitahidi uwe mwema ili na wewe uje ufanyiwe wema kama walivyofanyiwa wema wazazi kwa watoto wao, kutokamana na nini? Na wema wao, kutokamana na wema wao. Kwa hiyo haihitaji kwamba sasa nikifa, sababu wazazi wengi waga wanaogopa Sasa mimi nikifa watoto wangu itakuwaje? Nani atawasimamia? Kwa hiyo unakuta mzazi anahangaika katika maisha, sijui amefungua akaunti, sijui ananunua uwanja, anawajengea majumba. Yeye anahangaika nao na akhera, anahangaika nao na nini? Na dunia. Anaisahau nini? Kwa kuhofia kwamba akifa watapata tabu, si ndio? Lakini simuona mfano hapa, kumbe sio lazima upate tabu yote hiyo, kununua sijui uwanja, sijui kufungua akaunti, sijui kufanya nini. Inatakiwa kufanya kitu gani tu basi kinatosha? Sio, inatakiwa uwe na kitu gani tu? Uwe mwema basi, si ndio jamani? Si ndio maana yake? Uwe nani? Wewe tu kuwa mwema basi, afu ukifa ule wema wako ndio utakuja kufanya kazi ya kuwahudumia nani? Watoto hawa watoto uliowaacha. Kwani huyu Al-Khadhr alikuwa na ndugu na hawa baba? Hana ndugu nao wala hawajui wala nini, lakini wema wa wazazi umekuwa ni sababu ya watoto hao kufanyiwa nini? Kuna haja ya kujichosha na kuwatafutia dunia watoto? Inatakiwa watafutie nini? Akhera. Dunia kidogo kidogo. Allah anasema wala tansa nasibaka na dunia, usisahau fungu lako la dunia. Yani usisahau kana kwamba wewe umeshughulika kutafuta akhera we mpaka unakaribia kusahau, ukaambiwa usisahau sehemu ya dunia, usisahau, usisahau. Si mnaelewa maana yake? Ina maana sehemu kubwa wewe unatafuta nini? Akhera, alafu kidogo nini? Dunia. Hivyo yani. Lakini sasa hivi watu wamefanyaje?
Wamefanyaje? Wamegeuza hii maana ya aya. Wanafanyaje? Wanasemaje wao? Wala tansa nasibaka min al-akhirah. Watu wanafanya hivyo sasa hivi. Watu wanafanya hivyo Sheikh. Mtu ukimwambia atoe mchango katika mambo ya siasa au mambo ya mpira na ukamwambia atoe mchango katika mambo ya ibada, ni sehemu gani atatoa kifungu fungu kubwa? Jibril atatoa fungu kubwa wapi? Na kwenye akhira atoe kidogo kidogo, tena hata hana muda mwingine anaweza akakosa taibu, akaenda kutoa 10,000 akachukua 9,000. Kwani hilo halifanyiki? Lakini kwenye mambo ya kidunia anasema kabisa wazi, sema kwani shehe, kwani mpira shilingi ngapi? Mpira 40,000. 40,000, mpira 40,000. Angalau hata 40,000 unatosha. Habari za angalau tuziache. Tunataka tununue mpira mzuri, ni ngozi ambayo ni imara. Vijana wakiingia uwanjani wacheze mpira kusitokee dosari. Unasikia sauti huku 120,000. Kuna mtu huko anajua mipira vizuri, anasema hamna, 200,000 ndio safi. Ile kampuni ya nini sijui nini kampuni hiyo si Adidas kitu gani? Sema basi hamna shida. Shingapi? Kwa hiyo tukubaliane shingapi? 250,000. Hapana, sisi basi ngoja tufanye 300,000, hamna shida. Tufanye 300,000. Jezi nzuri ni za nini sijui kitu gani? Zile ndo nzuri, hazichaniki, hata mtu akiteleza uwanjani yenyewe inaendana na ule mtelezo. Lakini zile jezi za nani zile ukifanya tu hivi inafanyaje? Inaachia. Kwa zile ndio nzuri, wanunuliwe vijana. Lakini wanunuliwe pea mbili mbili kwa sababu kuna kutokea nini. Jamaa simama shida. Kwa gharama zote kwa ujumla shilingi ngapi? Gharama kwa ujumla inaweza kuchukua kama 500,000. Hamna shida, tufanye milioni. Si ndivyo eh? Basi. Sasa mimi na kesho naomba huyo Doto, sijui Doto Ismaili. Wewe Doto Ismaili njoo kesho ofisini nikupatie nani cheki, uende benki uka draw pesa hiyo milioni 1 kwa ajili ya maandalizi ya mpira. Vijana wanashangilia huko. Hey, wanamfuata yule jamaa, wanamrukia rukia, wanamnyanyua juu hivi kwa sababu kawadhamini, si ndivyo eh? Khalas. Njoo madrasa. Njoo wapi? Madrasa. Anasimama ustadhi hapa msikitini. Jamani, ndugu Waislamu, kama kawaida yetu kila mwisho wa mwezi huwa tunamchangia ustadhi kwa ajili ya posho yake madrasa, na tulikubaliana kwamba kila mwisho wa mwezi ustadhi awe anapata angalau 150,000. Haimtoshi, lakini angalau itamsukuma sukuma. Kwa hiyo mpaka sasa hivi hapa ina shilingi 1,000. Kwa hiyo bado kuna 100,000 na shilingi ngapi? Na 49,000. Ili ifike ngapi? 150,000. Akiwa ustazi anazungumza, watu wanaendelea kufanyaje? Wanaendelea kupungua msikitini. Yule ustadhi anazidi kuhamasisha, jamani, jamani, hii jambo la Allah, ukitoa katika akhera upotezi, ukitoa kidogo Allah anakupa kingi. Mtu mmoja anahamasika, anasimama, anamkamatisha ustadhi. Sasa anaangalia, jamani, mpaka sasa hivi tuna shilingi 2,000, bado 148,000. Sawa? Ustadhi anaendelea kufanya, anahamasisha watu, anahamasisha watu. Sawa. Umeona? Basi jamani, basi angalau tukamilishe angalau hata 5,000. Swala ijayo inshallah tutafanyaje? Tutachangishana tena. Basi watu wanaangaliana kule, mmoja ananyanyua mkono, yeye haji sasa, huyo haji, ananyanyua mkono. Ustazi anamfuata, anamkamatisha. Jamani, mpaka sasa hivi tuna shilingi 4,000. Bado shilingi ngapi? Buku. Si hivyo eh? Basi mwingine kule ananyanyua mkono, ustazi naye anamfuata, Kakamilisha 5,000. Baada ya hapo ustazi anashukuru, waumini wanaswali sunna, wanafanyaje? Ondoka. Nisikana ni story tumetengeneza, lakini ni kweli au si kweli? Kwani sisi tunaswali msikitini, tunayaona haya? Nyie mnafikiri wale waumini walio msikitini walikuwa wanashindwa kuchangia pesa ikakamilika hii? Walikuwepo watu, tena mmoja tu alikuwa anatosha. Huyo huyo ambaye alitoa milioni kule, akitoa hapa sana sana, na anatakiwa atajwe msikitini, ni 50,000. Huyu ni mdhamini na anataka akizungumza msikitini watu wamsikilize. Katoa shilingi ngapi? 50,000. Kwenye mpira amedhamini shilingi ngapi? Milioni 1. Msikitini anatakiwa awe na sehemu na nafasi, akizungumza watu wamsikilize, kwa sababu kachangia shilingi ngapi? 50,000 kati ya 150,000. Haya ndio mazingira ya watu wamegeuza ile aya, wakasema wala tansa nasibaka min al-akhirah, badala ya kusema wala tansa nasibaka min ad-dunya. Nasallallahu salamata wal afia. Kwa hiyo na sisi wenyewe tunazungumza, tunaambiana hapa, na nyinyi wenyewe mna haki ya kuchangia. Sio mnafikiri haya maneno yanawahusu tu watu wa nje, hata nyie. Kinapokuwa kinapita kikapu hapa, si ni kesho Ijumaa hivyo tawa na wewe hata 200, 150, si ndio jamani? Tunajua nyinyi wanafunzi hamna hela, ni maskini, tunajua. Kwa hiyo toa kwa kile kiasi cha uwezo wako. Tumeelewana jamani eh? Sio mnamfanya yule anazunguka na kikapu, anakiona kikapu ni nini? Kizito. Kile kinakuwa ni kizito kikiwa hakiwekewi kitu, na kinakuwa chepesi kikifanyaje? Kikiwekewa 100, 200, 500. Ama sisi maustazi tunaomba mtu ache, sisi tuacheni, kwa sababu hali zetu ndo kama ambavyo tumeelezea mwanzo. Sawa eh? Tumekubali hayo maisha kwa sababu tunatarajia Allah Subhanahu wa Ta'ala atakuja kutupa maisha mengine bora zaidi ya haya duniani, ambayo ni maisha ya wapi? Ya akhira. Tunamuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala pamoja atukutanishe na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika pepo ya Firdausil A'la min aljanna. Mazungumzo yamerefuka yakachukua muda wetu, tuishie hapa au tumalizie? Nataka wote mna haki ya kujibu, lakini naomba niwatangulize wale wenye vitabu ndio wajibu. Wenye vitabu tumalizie au tuishie hapa eh? Aha, bila shaka waliosema tumalizie ni wengi, si ndio? Jazakumullahu khaira. Tayyib. Min fadli llahi anna birra alwalidaini ba'da wafatihima la yanqati bal yakunu alif biddu'a lahuma ba'da mautihima au bisadaqatin tayari sawa. Bal ba bisilati man kana yuhibbanihi minan nas, kwa kuwaunga. Wewe bwana mzee, hebu sikiza vizuri. Mimi najua haya ninayofundisha unayajua, lakini nakuomba tu uwe mkarimu, uwe tu mkarimu kwa kunisikiliza, sawa eh? Sio wewe Sudesi, namwambia wewe mwingine wewe. Naomba tu uwe mkarimu kwa kufanyaje? Kwa kunisikiliza. Tumeona vizuri eh? Tayyib. Bisilati man kana yuhibbanihi minan nasi fi hayatihima, kwa kuwaunga, yani kuendeleza mahusiano na wale ambao walikuwa wanapendwa na wazazi wako wawili. Tumeelewana vizuri eh? Kuna mtu mwingine wakisha kufa wazazi wake wawili, khalas, hana mtu mwingine tena katika dunia anayemsikiliza. Wapo watu wa sampuli hiyo au hawapo? Hataki si kuwa hivyo, hataki kuwa hivyo. Katika wema kwa hao wazazi wako waliokufa ni kuendeleza mahusiano mazuri na wale ambao walikuwa na mahusiano mazuri na nani? Na wazazi wako. Huo ukifanya hivyo umekuwa umewafanyia wema nani? Wazazi wako wale ambao hawapo duniani. Unaandikiwa thawabu kwamba umewafanyia wema wazazi wawili.
Wazi? Tayib. Yuhibbanihi minan nasi fi hayatihima, wale walikuwa ambao wazazi wako wawili walikuwa wanampenda katika watu katika maisha yao. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam juu yake, inna abarra albirri silatul waladi ahla wuddi abihi. Inna abarra albirri, hakika wema ulio zaidi ya wema, wema uliokuwa zaidi ya wema, yani wema wa juu zaidi. Silatul waladi ni kule kuendeleza mahusiano, ni mtoto kuendeleza mahusiano ya wema kwa nani? Ahla wuddi abihi, ahla wuddi abihi, wale watu waliokuwa wanapendwa na baba yake. Sawa? Aiwa, akiendeleza kuwapenda na yeye. Waqad imtathala as-sahabatu radhiyallahu anhum qawla an-nabiy sallallahu alaihi wasallam, hakika masahaba walitekeleza kauli hii ya Mtume sallallahu alaihi wasallam juu yake. Fahina laqiya Abdullah ibn Amr radhiyallahu anhuma, pindi alipokutana Abdullah ibn Amr radhiyallahu anhu wote wawili, rajulan min al-a'rab, alikutana na mtu katika watu wa shambani huko, bitariqi Makka, katika njia ya Makka. Sallama alayhi Abdullah, Abdullah akamsalimia yule mtu, wa hamalahu ala himarin, na akambeba juu ya punda, kana yarkabuhu, punda ambaye yeye alikuwa akimpanda huyo Abdullah. Wa a'tahu imamatan, na akampa kilemba, kanat ala ra'sihi, ambacho yeye Abdullah alikuwa amekivaa kichwani mwake. Faqila li Abdullah ibn Umar, akaambiwa Abdullah ibn Umar, huyu aliyefanya hivyo, aslahaka Allah, Allah akutengamaze, innahumul a'rab, hakika hao unaowafanyia hivyo ni watu wa vijijini hawa mashambani. Wa innahum yardhauna bil yasir, hawa bana kawaida yao huwa wanaridhika na kidogo. Yani maana yake kulikuwa hakuna haja ya kumfanyia yote hayo huyu bwana, mpaka unampandisha kwenye kipando, unamvalisha kilemba chako. Kwa watu wa kijijini unamfanyia yote hayo, kulikuwa hakuna haja. Huyu kidogo tungemtafutia kitu chochote cha kumpa cha kawaida tu basi, sivyo eh? Kwa sababu watu wa vijijini hawa wanaridhika na kidogo. Akasemaje Abdullah ibn Umar? Akasema hivi, faqala Abdullah, akasema Abdullah, inna aba hadha, sikia hapo, inna aba hadha, hakika baba wa huyu niliyemfanyia hichi, kana wuddan li Umar ibn al-Khattab, kana wuddan li Umar ibn al-Khattab, alikuwa ni kipenzi cha nani? Cha nani? Cha Umar ibn al-Khattab. Umar ibn al-Khattab ni nani yake? Baba yake ni Abdullah, si ndivyo eh? Rawahu Muslim. Hapa ndio mwisho. Sasa ukiangalia sisi hapa tumeambiwa tumfanyie wema yule ambaye alikuwa ni kipenzi cha nani? Cha baba. Lakini hapa kafanyiwa wema ambaye alikuwa ni nani? Mtoto wa rafiki wa rafiki yake na nani? Kaenda huko. Masahaba, angalia namna gani walivyokuwa wanatafuta kheri hao. Sisi zama zetu tunatafutaga sababu ili tusifanye kheri, tusizifanye kheri, lakini wao wanatafuta sababu ili wafanyeje? Wafanye kheri. Mtu akiamka tu ajala daku ashapata sababu. Ah, mimi bana sijala daku bana. Sasa kwa hiyo sasa utafungaje shehe wangu jala daku? Umeona? Lakini huyu ikitokea Ramadhani ameamka hajala daku, anafunga afungi? Lakini hajala daku, anafunga au hafungi? Utajua kwamba alikuwa anatafuta upenyo wa kupita, lakini sio kwamba alikuwa anashinda kufunga. Ndo sisi zama zetu tunatafuta visababu ili tusifanyeje? Tusifanye kheri. Lakini wema waliotangulia walikuwa wanatafuta sababu ili wafanyeje? Ili wafanye kheri. Allahumma rabbana atina fid dunya hasana Wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Allahumma ati nufusana taqwaha wa zakkiha anta khairu man zakkaha anta waliyuha wa maulaha. Allahumma rzuqna al-ikhlasa fil qawli wal amal. Allahumma ighfir lana wa liwalidina warhamhum kama rabbawna sighara birahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu wa sallam ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Alhamdulillahi rabbil alamin.
Pata faida mbalimbali kutoka Markaz Imam Al-Muzani na nje ya Markaz Imam Al-Muzani kupitia chaneli yako pendwa ya Al Muzani Online TV.